Nilianza TASAF na vyumba viwili, lakini hivi sasa nimeshajenga vyumba vitatu na cha kuku ni cha sita, halafu na kuku nao. Nilikuwa na choo kikabomoka, nikaendelea kujenga choo kingine. Kwa kweli nashukuru sana, hivi sasa nakaa pahali pazuri, nawashukuru sana. Nimeingia kwenye kikundi hivi sasa, yani nikipata ile fedha nawekeza kwenye kikundi, kama nikikopa nakopa, naendelea na shughuli zangu. Kama ninapewa naifanyia kazi, siku ya kumaliza nani kuregesha, najitahidi naregesha hela ya watu, narudi naendelea tena. Kama nina shida naenda kukopa. Hata hivi sasa nimebakisha pale ili chumba bado bati moja pale, nasubiri yani hata kama niwekeze nikope ninunue hilo bati malizie hicho chumba hapo. Ukitaka kukopa unachukua mara tatu yake na ile hela. Nategemea ile hela uliyoweka ndio unakopa.
Mradi wa TASAF umenisaidia sana baada ya huyu mama watoto kufariki, kuachwa na hawa watoto. Nikawa mimi kila nikichukua zile hela za TASAF ninawawekezea wale watoto kwenye vikoba. Ninawekeza kwenye vikoba, wakati wa kilimo ukifika kama hivi, ninakopa kiasi fulani kule kwenye vikoba ili kinisaidie kuendesha shughuli za shamba na kununua mbegu. Pia wakati ambapo wanahitaji mahitaji ya shule, pia mradi wa TASAF unanisaidia sana kwa sababu ninawanunulia nguo za shule kupitia mradi wa TASAF. Ninawanunulia madaftari kupitia TASAF, pia na mambo ya lishe, pia na unanisaidia sana huu mradi kupitia TASAF. Pia nilivyosema ninakopa hela kule nilikowekeza kwenye vikoba. Yaani baada ya kuchukua hela ya TASAF sinawekeza kwenye vikoba, wakati wa kilimo ninaenda kukopa kule ili nipate hela ya kununua mbegu, nipate hela ya kusaidiwa kule shambani. Baada ya hapo ndio narejesha hela baada ya mavuno. Maana zile kule kwenye vikoba tunachukua miezi 3 mpaka miezi 6.